Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wengi tunafahamu katoka Mbeya kwa ajili ya kesi ambayo inamkabili hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Mbarikiwa alikuja kuripoti leo hii siku ya Jumatano, na hichi ndicho ambacho amekizungumza kufuatana na kesi ambayo inamkabili mbele yake akiwa ameshtakiwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho.
Na nianze na ile aliyomalizia mwishoni kwamba kimsingi walioko gerezani asili wote hawajafungwa kwa ajili ya neno la Mungu.
No.
Wanaouawa, wanaokufa hawajafa kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kama tutakufa kwa ajili ya neno la Mungu, tutafungwa kwa ajili ya neno la Mungu, hakuna shida yoyote. Lakini nimefurahishwa pia moja ya maandiko aliyosoma kwamba mwanadamu nakutuma kwa watu wanaoasi, inawezekana wakasikia au wasisikie, ila tu jambo moja, wao wamesikia au hawajasikia, watajua nabii alikuwapo wakati huo.
No. No. No.
Kwa hiyo si lazima wasikie, sio lazima wapokee, lakini watakuja kujua nabii alikuwako wakati huo.
No. No. No.
Nimetiwa nguvu sana na maneno yako mchungaji, maneno ya mke wangu hapa, na nasikia kusimama kama nabii wa Mungu.
Amen.
Tena na tena, ambaye iwe dunia itasikia au haitasikia, mpaka leo nafahamu wanajua nabii amekuwako Tanzania.
No. Amen.
Lakini pia watakuja kusema kitu cha ajabu ambacho pengine niongeze kidogo tu ni kwamba hao watu wanao search kwenye mitandao, kuna ka program fulani ambako ukisearch jina la mtu huwa kanakusanya data mbalimbali kutoka kanaitwa Copilot.
No.
Ukisearch Mbarikiwa ni nani, ni watu wa Google, ni robot, lakini kanakusanya kwamba ni mhubiri aliyeko Tanzania, ni mtu anayeng'aa kutoka gizani, ni tunu, ni mtu ni tunu ya taifa, hapotoshi, hageuki, ni mtu aliyenyooka.
No.
Ikiwa hata roboti wanaweza wakawa nafahamu, kwa sababu hizo ndio data za milele na milele.
No.
Hata roboti wanaweza wakawa nafahamu Mbarikiwa ni mtu aina gani.
No. No.
Natiwa moyo. Kikubwa mimi sionei mtu, sina chuki na mtu, sina uadui na mtu, na kwa sehemu kubwa nisemacho nasukumwa na upendo wa hali ya juu sana kutaka mtu huyu apate faida ama anufaike.
No. No. Ndio. No. Amen.
Kwa hiyo hizi tafsiri nyingine zitakazotokea na mtu akaamua kufanya lolote, sitakuwa wa kwanza.
No.
Walikuweko waliouawa, waliofungwa, walioteswa.
No.
Mwanangu ameuawa kwa sababu hiyo, sitakuwa wa kwanza. Lakini nimalize tena kwa kuwashukuru.